Karibuni sana Wakenya Wazalendo. Mara ya kwanza ni washukuru nyinyi, ni watu ya maana zaidi ndani ya hii channel. Nachukua fursa hii kuwashukuru kila mmoja wenu ya kwamba imeumana kwa Bi Martha Koome. Martha Koome tuliwaonya sisi kama wazalendo, aswa sisi kama wakereketwa, aswa Bi Martha Koome kuwa makini sana na serikali hii ya William Samoei Arap Ruto. Je, kuna nini? Imemramba Martha Koome na bado utarambwa zaidi. Imefika wakati munarambana nyinyi wawili kwa sababu munajuana kwa kiremba. Kama ni ongo, Ruto alikupea hongo. Sitaki kusema mengi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel ama kutazama hii video, ninakuomba subscribe, uturn on notification bell na ulike video. Hapa ndio kuna ukweli. Ukweli yenye liko ni hii. Imeumana kwa jaji mkuu Bi Martha Koome. Tulikuonya Bi Martha Koome au kutusikiza, inakuramba na bado itakuramba, ya kwamba mahakama yetu ya Kenya imejawa kitu ambayo inaitwa hulka na ukabila. Aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga, ongera sana bwana jaji mkuu, ongera sana Sujaa. Alipotoka tukaingiza wale ambao wanapenda mulungula. Itakuramba dada yetu Bi Martha Koome, bado itakuramba. Wacha tulete ukweli ya mambo ionekane jinsi inamramba Martha Koome, ya kwamba Rais William Ruto amejuaje ya kwamba haya vitu inafanyika kwenye idara ya mahakama? Mbona Uhuru Kenyatta hakusimama akamshtumu majaji kama jaji mkuu? Kwa sababu gani? Hakukuwa na haja ya kutoa hongo. Ukweli iliyoko ya kwamba Bi Martha Karua, William Ruto kama rais anaposema ya kwamba kuna yale hulka ya kuchukua hongo kwenye idara ya mahakama, ninamuunga. Huyu ndiye alituambia kwamba ni hot air. Wacha hiyo hot air ikulambe, wacha hiyo hot air ikufinye zaidi. Aswa mimi ninaomba serikali iliyoko mamlaka wafinye zaidi na wanyime pesa, kwa sababu walituambia ni hot air. Yaani haki ya Wakenya mnachukua ni kama swala kiupusi sana. Haki ya Wakenya mnachukua kama ni vitu rahisi. The same same ama katika hiyo kwenye mahakama tulipeleka petition, kilio ya wananchi kwa mambo ya financial bill. The same same judges walipitisha hiyo financial bill baada ya High Court kuangusha mambo ya financial bill. Walioamuru ili financial bill iende mbele ni jaji mkuu na washirika wake. Wacha iwafinye, na ninaomba serikali wazidi kuwafinya zaidi, wafinye Martha Koome zaidi zaidi. Hakuna jinsi Martha Koome atakuja kuniconvince ama kunisawishi kama mimi mpiga kura ama kama mimi Mkenya mzalendo ya kwamba nimtetee idara ya mahakama, ya kwamba mahakama hawana hati wamenyimwa haki ama wamenyimwa uhuru. The same same hiyo mahakama kuu walitunyima uhuru. Tumeipata haki yetu kwenye mahakama mwaka 2017 wakati David Maraga alichukua simu zao zote na kukwama naye na kuzima ili ukweli na haki ipatikane kwa mwananchi ya kawaida. Je, leo wanatuambia kwamba ati imefika wakati sisi tuambie kwamba ati mahakama hawana haki, ati mimi nimtetee Bi Martha Koome? Mandugu zangu wa Kenya, tutoke kwenye ujinga, ukumbafu, ukiritimba na ugandamizaji ya kwamba walio ndani kwenye mahakama. Mimi naomba sana William Ruto azidi kufinya mahakama kuu, sio mahakama yote, mahakama kuu waliomuweka ama waliomdhinisha ushindi ya William Ruto ili akuwe mshindi kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Mandugu zangu, Bi Martha Koome, wacha kutuchesia sheri, wacha kutudanganya, wacha kutupumbusa macho, kwa sababu unatufunika macho, lakini yale maovu tumepata tangu kuwe ndani ya hiyo mahakama kuu kama rais wa mahakama kuu. Hakuna haki Mkenya amepata. Tumeona vitu zote Wakenya wameleta, umeangusha chini na umerudia kukua na serikali kwa kitanda kimoja. Hayo yote tunakuambia Martha Koome, wachana na Mkenya. Mahali imefika, mpambaneni na hali yenu. Naomba William Ruto, kama atazidi kuleta kichwa, mshike mweke ndani, kwa sababu uko na evidence ya kwamba alikula mlungula wakati tulipeleka petition ya uchaguzi wa mwaka 2022. Mimi naunga mkono William Ruto. Finya Koome kabisa. Finya. Hatujawahi pata haki katika uongozi wa Martha Koome. Mkenya yoyote hajawahi pata haki yake chini ya uongozi wa Martha Koome. Mambo ya KRA wamelambisha, mambo ya ujenzi ya manyumba wamekubaliana na Ruto. Hakuna mahali tunapata haki. Imefika wakati simama, beba msalaba yako binafsi kama rais wa mahakama kuu, na unga serikali yazidi kugandamiza jaji mkuu zaidi, kwa sababu serikali anajua kenye nasema. Kwa nini Maraga hajawahi kutumiwa? Tumekuwa na the former president wa mahakama ambaye anaitwa Willy Mutunga. Hakuna mtu amewahi simama kumshutumu Willy Mutunga. Kwa nini the first time tunaona ya kwamba jaji mkuu anajibishana na William Ruto? The same same alitudanganya kwamba atakuwa anajua jinsi analeta makubaliano na makuelewano, kwa sababu Maraga hakuwa anajua mstari kubembeleza serikali. Kwa nini imekupata? Finya Martha Koome kabisa na mfinye, na sisi kama wazalendo hatutaunga Martha Koome mkono kwa mahali popote, kwa sababu hatujawahi pata haki yetu chini ya uongozi wake. Hayo ndiyo maoni yangu, na Mungu awabariki. Ninawapenda, kama sio nyinyi hatungekuwepo, lakini nawaomba mzidi kukua ndani ya hii channel. Mungu azidi kuwanemesha. Asanteni sana.